Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu leo Dominika ya 16 ya mwaka C. Leo tutasikia katika masomo, somo la kwanza likitueleza juu ya ukarimu, ukarimu ambao unaleta baraka. Na katika somo la Injili Yesu anaonyesha kwamba lazima tuwe na kipaumbele katika maisha yetu, kutumia muda wetu, lakini muda wetu zaidi tumpe Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Tuombe basi na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa wakarimu na pia kuwa na muda na yeye, hasa katika sala. Nia za misa hii ni kuombea marehemu Edward Ribwela, Lucy Ribwela, Consolata Omna, Julieta Mateo, Mateo Omna, Mungu na familia yake Edward Ribwela. Kuombea marehemu Sofia Omna, Susana Herman, Michael Omna, Benedetta Maneno, Clement Saidi, Mungu na familia ya Edward Ribwela. Kuombea marehemu Alois Paul, Anna Alois, Maria Alois, Alois, Regata Alois, ni Mungu na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu Suzana Maginga, John Maginga, Teresia Maginga, Maria Wambura, Thomas Chacha, Ayubeji, Mungu wa familia ya Maginga. Mwombea 18 Sabasaba. Kuombea marehemu Kesi Monica Kesi Stella Kibaje, Elena Rita Daniel, Vicentia Fuko, Nora Rosibili, imeumbwa na Anela Kesi. Kuombea marehemu Dr. Silas Mushi Kimboka, imeumbwa na ndugu jamaa wa familia wa marehemu. Kumwombea marehemu Nora Rosibili, imeumbwa na familia. Kumwombea marehemu Nora Rosibili, imeumbwa na wazee wastaafu. Kumwombea Padre Venansi Mushi, huruma ya Mungu apate afya njema ili aweze kuendelea kumtumikia Mungu, imeumbwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa uzima, afya na baraka anazowapatia kwa neema yake, imeumbwa na Mkristo mmoja. Kuomba uthabiti wa mshikamano katika familia yao, imeumbwa na Mkristo mmoja. Na kumwombea mtoto wake nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu amuongoze katika maisha yake, imeumbwa na wazazi. Kumshukuru Mungu kwa wazazi kwa zawadi ya maisha na baraka nyingi anazomjalia katika maisha mastahili na maombezi ya Mtakatifu Peter wa Kashia, msimamizi wa mambo magumu, na kumwomba amtimizie nia yake na hitaji lake la moyo kadiri ya mapenzi ya Mungu, Mungu na Mkristo mmoja. Kumwomba Mungu aponye mgonjwa magonjwa yote yanayomtesa, imeumbwa na mama Shirima. Kumshukuru Mungu kwa kuwasaidia watoto wao kufaulu mitihani yao na kumwomba Roho Mtakatifu azidi kuwatangulia katika masomo yanayofuata na maisha yao kwa ujumla, imeumbwa na Simpolitiano Sitati. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume wa uimbaji na kuwaombea wanakwaya wote wa parokia yetu wawe na upendo mmoja na ushirikiano katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, imeumbwa na wakata parokia. Kuwaombea walimu wote na wale wenye nia na karama ya uimbaji ili waweze kujiunga na kwaya na kuendelea na kazi ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji kupitia kwenye kwaya zetu za hapa parokiani, imeumbwa na wakata parokia. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uongozi wetu wa kanisa hapa parokiani na hasa walezi wetu wa kata, paroko na paroko msaidizi, kwa kuendelea kuwapatia miongozo bora ya utume wao na kuwaombea afya njema ili waendelee kuwalea katika malezi bora, imeumbwa na wakata parokia. Kuwaombea marehemu wote na hasa wanakwaya wenzao, Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani mbinguni, imeumbwa na wakata parokia. Kuwaombea marehemu Joakim Agosti Limo, Nemes Matias Limo, Obani Matias Limo, Reginald Obani Limo, Editruda Ejaringa Ngowi na marehemu wote wa ukoo wa Mamilo na Ndoro, imeumbwa na familia moja. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wao kutimiza mwaka mmoja na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria awaongoze waweze kuendelea katika misingi ya Mungu, kulijua na kutimiza kusudi lake hapa duniani, imeumbwa na wazazi wake. Tuunganishe nia hizi na nia zetu sisi wenyewe, tujute dhambi zetu, tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya. Namngamia Mungu Mwenyezi. Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Bwana, ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni yeye aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli moyoni mwake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Yeye ambaye hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa kudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Yeye ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutwaa rushwa awaangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Nafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena natimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo, na kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo limefanywa muhudumu wake sawasawa na wakili wa Mungu.
Niliyopewa kwa faida yenu, nitimilize neno la Mungu. Siri ili kuyafichua tangu zamani yote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukiwaonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hema yote, katika hekima yote. Tumepata kumleta kila mtu mtulivu mtimilifu katika Kristo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Sehemu ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Yesu akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Katika dunia yetu ya sasa wako Martha wengi, kwa maana watu wamekuwa bize sana, na wimbo ambao unatawala katika vinywa vya watu wengi ni ubize. Lakini wanasema katika msafara wa mamba na kenge wapo, na hii hawajakosea kabisa, kwa sababu sio kila mtu anayesema yuko bize yuko bize kweli. Wengine wako bize tu za mdomo, lakini wakiingia kitandani nafsi zao zinawasuta, hakuna anachokipata. Nimesikia katika Injili ya huyu mdada mmoja alikuwa bize kuhangaika kupika mpaka akamsahau na mgeni aliyekuwa anamwandalia. Sio kwamba alifanya vibaya, ila alisahau kipaumbele cha kumkaribisha mgeni. Nilipokuwa kule Uganda nilifurahi sana kwa sababu ukienda nyumbani kwa mtu anakukaribisha, anakaa chini ya mkeka, wewe anakupa kiti, anakusalimia vyotia sebo vigenda vitia, anaenda kukuletea maji, alafu anakuja anakaa. Sasa hujui kama utakula au utafanya, lakini unakunywa maji. Nilifurahi sana kuona hiyo. Anakufanya ujisikie nyumbani kwanza, lakini huku Tanzania ni tofauti kidogo. Ukienda kwa mtu wanakuacha hapo sebuleni, wanakimbia huku na huku na kule na kule na kule, huwezi kujua nini wanafanya. Wako bize kweli. Sijui ni desturi, sijui ni nini, lakini ndio wako hivyo. Mara nyingi unahitaji sana na unahitaji kukaa na mtu. Hata sisi tunapoenda kutembelea wagonjwa, pamoja na muda, tunapenda kukaa nao kidogo, kuongea nao, kucheka nao kidogo, kuwaletea furaha. Kwa hiyo somo hili linatufundisha juu ya ukarimu wa muda. Katika somo la kwanza tumemwona Ibrahimu, watu watatu. Watu wanasema hao watu watatu Nafsi tatu za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Walikuwa wageni. Ibrahimu aliwapokea kwa ukarimu na akawaambia msiondoke. Na ukarimu huo kwa muda wake ndio uliomwahidia kupata watoto katika uzee wake. Ukarimu wa Mungu. Sasa leo nataka kuongea katika eneo ambalo tunatakiwa tulipe kipaumbele kuliko yote wa muda wetu, na eneo hilo ni familia. Sisi sote tumetokea katika familia, na ni mpango wa Mungu kila mmoja wetu kuzaliwa katika familia. Najua kuwa ndoa ndio chemchemi ya mito yote tunayoiona. Hivyo tukiweza kuwa na ndoa bora, tutakuwa na familia bora, na tukiwa na familia bora, tumekuwa na jamii bora, na hapo tutakuwa tumemaliza mchezo mzima. Unaweza kupata muda wa kukaa baa, kuchati, kupiga umbea, kusengenya, kupitia karibu mitandao yote ya kijamii tunayoijua, lakini cha ajabu tusiwe na muda hata nusu saa wa kukaa na familia zetu. Na sasa imekuwa mbaya zaidi, watu hatuna muda na mtu yeyote, tuna muda na simu. Tunatembea na simu zetu, hata kusalimia mtu hatumsalimii. Hivyo unapoamka ukiandika vitu vya kufanya leo na unaiweka ratiba kuwa muda fulani wa familia, na hata itokee nini siwezi kubadilisha. Kwa hiyo usikubali akili yako iyumbishwe na kelele za dunia. Fuata ulichopanga kufanya. Mke au mume wako mpe muda, watoto wako wape muda kila siku. Hata kiroho jaribu kutenga muda wa kuwasiliana na Mungu wako pia. Kwa hiyo muda unatusaidia kuimarisha mahusiano yetu. Hivi unajua kuwa muda ndio kitu kinachojenga mahusiano yetu. Kile unachokipa muda zaidi ndicho kinakupa matokeo mazuri katika maisha yako, kama tulivyoona somo la kwanza na somo la Injili. Yesu anasema Maria amechagua fungu lililo jema, yaani muda wa kukaa na yeye. Tukiweza kupeana muda, tutaweza kutatua changamoto nyingi sana ndani ya familia zetu. Kitu kinachofarakanisha ndoa siku hizi ni muda. Cha ajabu, watu hawawezi kupata muda wa kuongea wenyewe na kutatua matatizo yao, lakini wengine wanapata muda wa kupiga umbea kwenye saluni, lakini sio umbea tu. Wengine hata ofisini kwetu wanakuja wanatumia muda mrefu sana, alafu tunamwambia umeshawahi kutumia muda mrefu kuongea na mume wako au kuongea na mke wako kama muda uliotumia hapa? Hapana baba. Hivyo tunapoishi hapa duniani tutumie muda wetu vizuri, na hasa katika mahusiano. Ukisema huna muda wa kukaa na familia yako, wewe ni mzembe na unakimbia majukumu yako.
Mara nyingi tunakuwa na sababu nyingi kama mwamvuli wa kuficha uzembe wetu, na kila mtu anaweza kwa pamoja kujenga familia bora ili tuwe na jamii bora, lakini tunakimbia majukumu haya. Hatuwezi kuwa na familia bora ambazo hazina misingi na maadili mazuri bila kuwa na ndoa bora. Kwa hiyo kila familia ni mali ya jamii. Sasa jifikirie familia yako inapeleka nini katika jamii. Kwa kawaida tuna muda wa mambo tunayoyapenda au yenye maslahi. Kwa mfano, utasikia msichana anamlalamikia mvulana wake kuwa hana muda naye, angependa kila dakika wawasiliane, ajue aliko na anachofanya, sababu ni wa muhimu kwake. Kwa hiyo kiuhalisia hatuna muda na mambo yasiyotuvutia. Hivi kama tunakosa muda wa kutulia, kusali, kutafakari, kukaa na familia na wenzetu, na maana mambo haya hayatuvutii, ndio maana hatuna muda nayo au tunayapa muda kidogo sana. Kristo anatuita faraghani, tumuitikie tukigeuza macho na akili zetu kutoka nje yetu na kuangalia ndani yetu, kujiona tulivyo wanyonge na maskini na wakosefu. Tujifungie peke yetu na Mungu mkuu, na hapo tusali, tutafakari neno katika usikivu bila kelele za spika au za ndimi. Tupumzike tukijua mapenzi ya Mungu na kuingia katika faraja yake. Faragha na Kristo ni muhimu sana katika maisha yetu. Ndio sababu Yesu akamwambia Maria kwamba akamwambia Martha kwamba Maria amechagua fungu lililo jema. Sisi tujiulize, je, tuna muda na familia zetu? Tuna muda na watoto wetu? Tuna muda na Mungu? Kuna muda ambao tumeutenga kwa ajili ya Mungu? Maria alichagua fungu lililo jema, yaani faragha na Yesu. Hivi kuwa faraghani pamoja na Yesu kunatufanya washiriki wa kazi ya ukombozi, kunatuwezesha kukua na kufanana naye, kunatuhamasisha kushika amri zake na kuishi ndani yake, kunatupa msaada wakati wa majaribu, uhuru kutoka vifungo vya kidunia, kimwili na kiroho, na kufanywa wapya tukigeuzwa kutoka ndani, kujipatia nguvu ya kimaadili inayotuwezesha kufundisha, kukemea na kuonya. Na kiuhalisia faragha na Kristo inatuwezesha kupambanua sauti ya Mungu na sauti ya kidunia. Kwa hiyo tuwe na muda wa kutafakari. Mwanafalsafa mmoja alisema, mtu ambaye hatafakari juu ya maisha yake, basi mtu huyo amepungukiwa na kitu kikubwa sana. Kuwa na muda na wewe mwenyewe, lakini na familia yako, lakini na watu ambao wanahitaji huo muda wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, Yesu alikubali kualikwa na kukaribishwa chakulani. Maria na Martha, dada wawili wa Lazaro, walikuwa rafiki wa Yesu kadiri ya mapokeo ya zamani. Ee Bwana.
Ulikubali kualikwa marafiki, tusaidie kuheshimu marafiki wa kweli kama tunda la ufalme wa Mungu. Ee Bwana. Martha na Maria walikuwa na tabia tofauti. Kazi kati yao inahitaji nafasi ya kufikiria neno la Mungu. Tuonyeshe jinsi ya kuunganisha shughuli zetu na saa za sala zetu. Ee Bwana. Bali onyo, tusinase katika shughuli bila kukumbuka shabaha yetu ya kualikwa mbinguni. Ee Bwana. Uongoze tusifanye shughuli zetu bila kumtegemea Mungu Baba katika hali yote. Ee Bwana. Mara kwa mara tunafikiri kwamba kazi zetu ni muhimu zaidi kuliko imani yetu. Tusaidie kumpa Mungu Baba nafasi ya kwanza katika maisha yetu ya kila siku. Ee Bwana.
Sala ya Jubilei 2025. Baba uliye mbinguni, imani kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu,
Mtumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itufanikishe kuwa waumini wa kweli kwa ajili ya uzima Injili. Mbegu hizi zibariki kutoka ndani na damu na udongo, katika kuimba kwa hakika la mbinguni na duniani, ambapo zikishiriki nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya dunia itutetea na yetu, mahujaji wa matumaini, maombi ya hazina za mbinguni, na imwagike juu ya dunia yote kwa Baba Mwokozi wetu. Kwako Mungu unayetukuka milele, iwe sifa na utukufu milele na milele.
Huruma uyapokee maombi yetu tupate msaada wa kazi na bidii katika sala zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu, ulikamilisha kafara maridadi za sheria ya zamani kwa njia ya sadaka pekee ya Kristo. Uipokee sadaka hii kutoka kwa watumishi wako waaminifu, uibariki na kuitakatifuza kama ulivyobariki dhabihu sadaka ya Abeli, ili kile alichokutolea kila mmoja wetu kwa heshima ya alama yako kifae kwa wokovu wa wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajidumu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wafu wake wanao. Tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na Askofu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na msaidizi wake Henry Mchamungu na wakulego wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Agustino somo wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.